Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzi wal qudrati wal azamati wal kibriya wal jamal. Nahnu la nuhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Anta rabbul ibadi, anta rabbul mustad'afin, anta sanatul ajizin. Ilahi laka shukru aljazil ma'a thana ala ni'mati alislam ashrafil muhtana, fajuduka fiyahu wa fadluka wasi' wa rahmatuka arja liman jara aw jana, wa in ta'fu an dhanbin fasha'nuka hakadha. La ilaha illa Allah ghufri biha umri, la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi, la ilaha illa Allah wadkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah wahlu biha wahdi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah, nabiyyun a'tahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa ikdama Dauda wa 'azamata Sulaiman wa rahmata Isa wa basatata Yahya wa sabra Ayyub. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar. Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, awalan i'lamu, qala Allah ta'ala fi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Amma ba'd, awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah, kwani wale ambao waliotutangulia baadhi yao waliweza kushikamana na maamrisho yake Allah, hawakuufanya Uislamu kama chama cha mtu, bali waliuchukulia kwa mikono miwili ya kwamba Uislamu ni ridhio na ni chaguo lake Allah na ni dini yake Allah, kama anavyosema mwenyewe katika Suratul Maida sura ya 5 aya 3, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, kwamba Allah mwenyewe ameridhia Uislamu iwe dini yetu, na wao wakajua kweli Uislamu ni dini ya Allah, wakashika mikono miwili na wakatekeleza kile Allah ambacho amewaambia, mpaka baadhi yao wakitajwa huwa tunawaombea dua, na wengine wao wakaweza kutabiriwa pepo ila hali bado wako duniani. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie pepo yake kwa radhi zake siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tatizo tutaingia kwenye bahari kubwa, na kawaida maji ni mengi, na ukizidi ukichoka kuogelea utazama, kwani bahari yenyewe ni bahari ya ndoa. Ndoa zinakuwa nyingi, lakini talaka zimezidi. Hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu. Kwa hivyo topic ni masala ya ndoa, subtopic ni hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu. Na wakati tunawazungumzia akina mama, tuelewe lazima sisi wanaume pia tuweze kuzungumza mambo yetu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ndoa ya mwanamke na mwanamke, wala hakuna ndoa ya mwanamume na mwanamume, bali ndoa ni mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo wakati nawazungumzia habari za akina mama na kazi zao, lazima na sisi hapo hapo katikati tuweze kuzungumzia habari zetu. Yuasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Taha, hii ni sura ya 20 aya nambari 116 na aya nambari 117. Anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba. Kumbukeni pale Mwenyezi Mungu alipoambia malaika wamsujudie baba yetu Adam, fasajadu, wakaporomoka wote kumsujudia, illa iblisa aba, isipokuwa Ibilisi alikataa. Kwa kukataa kwake huyu Ibilisi, faqulna, hapo tena Mwenyezi Mungu anatumia wingi akisema hapo tena tukamwambia, sio kana kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja. Kudri ya nguvu zake, kwa kujigamba mwenyewe anasema hapo tena tukamwambia. Anasemaje? Ya Adam, ewe Adam, inna hadha, kwa kukataa kwake huyu Ibilisi kukusujudia wewe, inna hadha, hakika ya huyu, Hadha katika kilma ya Kiarabu ni kuonyesha, yani kaanna al-iblisa amamahu yarahu, ismu isharati nadullu ala alqarib, ni kuonyesha kwamba kitu kiko karibu. Kwa hivyo kana kwamba Ibilisi yuko mbele yake, yamwona huyu ndiye huyu Ibilisi ni adui yako wewe. Ndugu zangu, tuelewe, adui yako sio jirani yako. Leo tunafanya majirani kuwa maadui zetu. Jamani, jirani ana haki, hata kama si Muislamu ana haki yake moja ya ujirani, na kama ni Muislamu ana haki zake mbili, haki ya Uislamu na haki ya ujirani. Na kama ni jamaa yako, ndugu yako kajenga pale na wewe umejenga hapa na hamusemi, dhambi mnapata na motoni mtaingia. Ana haki zake tatu, ana haki ya undugu, ana haki ya ujirani na ana haki ya Uislamu. Kwa hivyo adui yetu tuelewe ni Ibilisi. Allah anamwambia Adam, wali zaujika, na kwa mke wako pia Ibilisi ni adui yake yeye. Fala yukhrijannakuma. Angalia hapa katika kilma ya Kiarabu imekuja kilma ya vinywa vya watu wawili, asije akakutoweni nani? Adam na mke wako, musije mukatolewa peponi. Fatashqa, Allah akusema fatashqa ya fatashqa, utapata tabu. Anta wahdaka ya Adam, wewe peke yako ya Adam utapata tabu. Tabu gani? Peponi. Kwani Adam alikuwa anafanya kazi? Peponi ni mahali pa kustarehe. Peponi Adam hahangaiki kulima shamba. Akija hapa duniani, wakitolewa peponi, akija hapa duniani Adam itamlazimu aanze kuhangaika kutafuta vibarua. Kwa hivyo Adam utaingia kwenye shida, Adam utaingia kwenye kazi, kutafuta kazi, vibarua. Peponi ni mahali pa kupumzika na kustarehe. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda mapumziko, basi fanya amali njema uingie peponi, utapumzika. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda baraza, aketi maskani kuzungumza na watu, basi keti na Qur'ani na kutosha. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda uzuri, basi tabia njema yenye kukutosha. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda mapambo, kuwa Muislamu inakutosha. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda ukumbusho, basi mauti yanakuwa ni kiasi cha ukumbusho wake. Waman lam yakfihi kulli hadha, na yule ambaye kwamba asiyetosheka na yote katika haya niliyoyataja, basi fannari takfi, huyo ni mwenye kutoshelezeka na moto mkali wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushie na moto mkali huo. Inna hadha, hakika ya huyu aduwwun laka, ni adui yako wewe, walizaujika, na kwa mke wako. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asije akakutoweni katika pepo Adamu, utapata shida. Na Adamu ukipata shida wewe, hizo shida pia zitamfikia mkeo. Ukikosa senti, ukakosa kibarua, ukakosa wanyama wa kuwalinda, kuwachunga, upate nyama na maziwa kupitia wale wanyama, ukakosa shamba wewe kulima pale upate mazao, ukikosa wewe basi mke wako naye atakosa na shida pia itamfikia. Kwa hivyo inaonekana hizi shida zinatuhusu sisi. Cha ajabu leo binti wa mtu anatongozwa na kijana, baba mtu anamridhia kijana huyo kumchukua binti yake, bana, njoo karibu nyumbani, anakuozesha mzee mtoto wake, nenda kaangaike kumwangalia mule mtoto, baadaye wakaa maskani na jaba, unkaa maskani na jaba, wazungumzia Manchester na Arsenali. Binti ya ambaye kwamba uliyepewa nyumbani na baba yake ndio anakaa nyumbani kwa kuwa ameshazaa watoto wawili na watatu, anakaanga viazi, anachoma viazi, yeye ndo anasomesha watoto madarasa, shule, kwenye meeting anaenda yeye, kila kitu yeye. Wewe kazi yako ni kukaa maskani na jaba na kujistarehesha. Leo vijana wengi hawataki kujihangaisha, wanawaacha mabinti na wanawake kujihangaisha. Swali linakuja, hebu tujibu swala hili tuondoe mzozo. Kwani sheria inamruhusu mwanamke kufanya kazi ya Kiislamu? Mwanamke katika sheria ya Kiislamu hajakatazwa kufanya kazi. Kwanza tuelewane. Hata wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mwanamke alikuwa akifanya kazi, ismuha Asma binti Abu Bakar.
Anaitwa Asma binti Abubakar. Je, Asma munamjua ni nani? Asma yeye ni dada yake Aisha binti Abubakar. Aisha mnamfahamu ni nani? Aisha ni mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asma yeye ndiye ambaye aliyekuwa akiwapelekea chakula Saidina Abubakar radhiallahu anhu baba yake pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa na mimba ya miezi 9, anapanda milima anawapelekea chakula pale kwenye pango. Wakati walipotoka Maka kuelekea Madina, Bwana Mtume alitulia pale kwenye pango. Pale kwenye pango huyu Asma ndo alikuwa akiwapelekea chakula. Je, mnamfahamu Asma alikuwa akifanya kazi gani? Asma alikuwa akifanya kazi ya kuchunga farasi. Farasi wanachungwa, wanaoshwa, wanalishwa. Je, alikuwa akifanya na nani? Asma alikuwa akifanya kazi pamoja na mume wake. Baadaye mtanisaidia watu wa Mombasa, kuna makosa mwanamke kufanya kazi na mumewe? Kuna makosa? Kama hawa wawili wamehalalishiwa mengi na mengi na mengi, kutakuwa na kosa gani? Lakini baadaye mtanisaidia mwanamke kufanya kazi na mwanamume ambaye sema haramu yake pweke, wakiwa ofisini pweke, hakuna watu wengine, ni wao tu asubuhi mpaka jioni. Baadaye mtanisaidia sheria hiyo mmeipata wapi? Yuasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yahluwanna rajulun bimratin illa kana thalithuhuma shaytan, hawipweke mwanamume na mwanamke kukaa pamoja isipokuwa watatu wao ni shaitani. Sahaba mmoja aliuliza, je, hata kama umekaa na mwanamke mcha Mungu? Sisi huku Waswahili tunasema mswalihina, Kiswahili hicho kinafahamika kwamba ni mwanamke anayefanya amali nzuri nzuri, ibada, ukikaa naye pia haifai. Mtume anajibu anasema, hata kama umekaa na Maryam aliyetakasika pia haifai. Maryam, mnamfahamu Maryam? Mnamjua Maryam? Maryam ndiye mwanamke peke yake aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina. Wanawake hawakutajwa ndani ya Qur'ani kwa majina. Ina maana hata jina la mkeo pia ni stara. Yaani mwanamke ni stara, hata jina lake pia unatakiwa ulistiri. Ndio maana Allah hakutaja wanawake ndani ya Qur'ani kwa majina. Wanawake wametajwa ndani ya Qur'an. Mke wa Firaun ametajwa, mke wa Abi Lahab ametajwa, wa mraatuhu isharatu, lakini jina hakutajwa. Lakini mama Maryam katajwa, na sababu kutajwa, kamzaa Nabii Isa bila ya mume. Sasa watu watauliza, sisi wanadamu tutaanza kuwa na shaka, tutaanza kuwa na wasiwasi, huyu ni mwana wa nani? Ndio jibu likaja, ni mwana wa Mariamu. Moja katika sababu kubwa kutajwa Mariamu. Hata kama umekaa na Mariamu pia ni mtihani. Sikiliza habari za Maryam. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Mariamu alijiliwa na malaika katika maumbile ya mtu mwanadamu, ina maana ni maumbile ya kiume. Alipoona ni mtu anakuja na yuko mahali faragha, wanawazuoni wengine wanasema alikuwa ameenda kuteka maji mtoni, wengine wanasema alikuwa ameenda kujitwahirisha. Iwe itakavyokuwa, pengine ameteka maji akajitwahirisha kabisa, yuko faragha, anakuja mtu, kumbe ni malaika, anamwambia maneno makali, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda na Mwenyezi Mungu na wewe, kama unamwogopa Mungu nenda zako. Waja wapi huku? Kuna mwanamke peke yake, waja wapi huku? Nenda zako. Qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Pale pale malaika akajidhihirisha akamwambia, wala usione mimi ni mtu, mimi ni mjumbe, ni malaika, nimetumwa na Mungu nikubashirie wewe, nikupe mwana mtakatifu. Utazaa mtoto mtakatifu wewe, utapata mwana mtakatifu. Qalat anna yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam aku baghiya, ntawezaje kupata huyo mtoto ilhali mimi ni mwanamke ambaye sijaingiliwa katika njia ya halali, yani ya ndoa, sijaolewa wala si mwanamke mzinifu, si mzinifu, nitapataje huyo mtoto?
Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Hilo ni jambo limekwisha hukumiwa, Mariamu utazaa. Sasa huyu ukikaa naye pia mtihani. Njoo katika zama zetu za leo, Kisauni yetu hii, dereva matatu ama dereva yule trela anaenda Kampala, kashafanya shopping, kamwekea mke wake vitu vyote anavyovihitaji nyumbani, anasafiri na gari yake. Kule barabarani polisi ni wake, giza ni lake, mvua ni yake, anamwacha mke wake na kila kitu nyumbani. Lakini huyu mwanamke anapita shemegi, shemegi, shemegi anapita pale kwake, mwanamke anatoka nje, anakaa kibarazani na shemegi, anakaa kibarazani na mwanamume mwingine, wanazungumza pale kibarazani, na anachozungumza hata mawaidha pia hawatoleani. Mwanamke huyo katoka na kanga moja na leso moja tu kiunoni, juu yuko uchi, anakaa na mwanamume mwingine pale nje, wanazungumza. Haya ndiyo mambo yanayotendeka Mombasa yetu, Kisauni yetu, Likoni yetu. Unafanya naye nini? Sasa licha ya hayo, kuna mama zetu leo wamejitoa muhanga, wanafanya kazi, wanachoma viazi, lakini kwa kuwa wanafanya kazi na kuchoma viazi, wanapunguza mavazi yao kwa wale ambao bado hawajakuwa watu wazima. Kwa watu wazima wanaruhusiwa kupunguza mavazi yao. Kwa kuwa yuhangaika, ana mavazi, leso imemwanguka, sijui nini imemwanguka, anakuja Hassan anaketi pale, anakuja Ali anaketi pale, wanazungumza. Yuasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Suratul Ahzab, ya ayuha nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhaina wa kana Allahu ghafurur rahim. Ewe nabii, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao. Jamani, leso au kanga sio vazi la stara la Kiislamu. Katika mapambo ya nyumbani anavaa huko nyumbani akiona kaka zake basi. Lakini leo mwanamke anatoka Mshomboroni na leso mbili anaenda Kongowea kufanya shopping. Hujajistiri, mkeo hajajistiri hapo. Hapa tusiongopane, mkeo hajajistiri. Lazima wanawake wajistiri. Kwa kuwa anafanya biashara pale, anatakiwa jistiri vizuri, na kama ni kibanda kile anakijengea jengea vizuri, ili wale watu wanaokuja pale kusiwepo na fitna. Tumuulize Allah, fitna ziko wapi hapa? Allah anatupa majibu. Sikiliza majibu ya Allah hapa. Hapa sitoi hadithi dhaifu. Allah anakupa majibu ndani ya Qur'ani katika suratu Bani Israil sura ya 17 aya 31, Allah anasema wala taqrabu zina. Ehe, hapa hajasema wala tazinu, wala msizini, anasema wala taqrabu, wala msikurubie. Hii kukurubia, tumuulize Profesa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatupa majibu. Tazama katika Sahih Muslim anasema hiya sittatu ashya min muqaddimati, kuna mambo sita katika utangulizi wa zinaa. Yaani kabla mzinifu hajazini kuna mambo sita lazima ayafanye. Jambo la kwanza Mtume akasema ni annadhru, kuangalia. Hasa wewe ukichoma viazi vyako ukikaa vibaya vibaya, huyu anayekuja kununua hatatazama huyu. Hawa wanaofanya kazi wawili hawa hawatazamani, hawa wanafunga macho eh? Ndugu zangu watukufu, tubadilike, tusiishi kama Waislamu, tuishini kama Waislamu. Tusiweke uswahili sana tukaharibu maadili ya Uislamu mpaka tukawa na aibu. Ndugu zangu watukufu, anaruhusiwa mwanamke kufanya kazi na wanawake wenziwe, anaruhusiwa wanawake kufanya kazi na watu wengine, anaruhusiwa, amejistiri vizuri. Leo wale wanaofanya kazi na watu wengine hawa akina mama, ima ni manispaa, ima ni kampuni fulani, mavazi yao wanapotoka utaona wanajipamba na kunukia tamu, ili Aende akawafurahishe wale wanaofanya nao kazi, atasonga msongo wa ghali mno, buibui lenyewe ni la kuachana, mavazi yake na urembo wake aende akaonyeshe wale wanaofanya nao kazi. Lakini njoo nyumbani kwa mumewe, dera ni hilo hilo, asubuhi mpaka jioni hunuka moshi, lakini ikifika Jumatatu asubuhi hunukia tamu. Kwa sababu nani yafanya naye kazi? Wale wanaofanya naye kazi wamuone uzuri wake. Ndio majibu tukayatoa ya kwamba ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anatuambia hawa wanawake yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo dhalika adna an yu'rafna fala yudhaina, kutawapelekea wajulikani ni watu wenye heshima ili wasiudhiwe. Mwanamke akivaa vibaya vibaya, akienda kufanya kazi, watatokea watu kule wataanza kumharibia sifa zake, maneno mabaya, na hapo tayari tunaelekea kwenye kukurubia zinaa. Kwa hivyo jambo la kwanza Mtume akasema ni anadhuru, kuangalia, kutazama. Jambo la pili ni atabasum, kutabasamu, kucheka. Jambo la tatu ni assalam au alkalam, ima wasalimiane au wazungumze. Jambo la nne ni almiadi, kuwekeana ahadi wapi watakapokutana. Jambo la tano ni alliqa, kule kukutana kwenyewe. Jambo la sita ni alfi'lu, ni kile kitendo chenyewe. Ndio wala takarabu zina. Kwa hivyo kuna mambo hapa watu wakijiepusha haya, mwisho ataweza kufikia. Ndugu zangu watukufu, kuna wale mabinti huenda wakaleta hoja wakasema, ewe shekhe, we hao naowazungumza ni wanawake walioolewa, na sisi tunayekusikiliza hapa bado hatujaolewa. Je, tunaruhusiwa kufanya kazi? Jibu lao hawa tunawapeleka ndani ya Qur'an katika Suratul Qasas sura 28 aya 23, yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, walamma warada maa Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alimpiga mtu ngumi mpaka akamua kule kwa Firaun, akaamua auchale, akaamua atoroke, akaja sehemu za Madian. Madian ni sehemu ambazo alituma Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam. Alipofika Madian, kwenye bonde la maji pale, akakuta kuna watu wanafanya kazi ya uchungaji, wananywesha wanyama wao maji. Mbali na hayo, wawajada min dunihim imra'ataini, Nabii Musa akawaona akawakuta mabinti wawili. Hawa ni watoto wa Nabii Shuaibu, mabinti hawajaolewa. Tadhudani, wanawazuilia wanyama wao wasiende kunywa maji. Jambo hili lilimshangaza sana Nabii Musa. Imekuwa kuwaje hawa mabinti kujitoa muhanga, badala ya kuwawacha wanyama wao waende wakanywa maji, wao ndo wamekuwa watu wa kwanza kuwazuilia wanyama wasiende kunywa maji. Ilibidi Nabii Musa ajongee karibu. Qala, akawauliza, ma khatbukuma, muna nini nyinyi? Mbona mnawazuilia wanyama wenu wasiende kunywa maji? Qalata, wale mabinti wawili wakasema kumwambia Nabii Musa, la nasqi, sisi hatunyweshi. Limadha? Hatta yusdira riau, mpaka wale wachungaji walioko pale watoke mahali pale. Pale kuna kina Hasani, pale kuna Muhammadi, pale kuna Swalehe, wale ni wanaume. Hatuwezi sisi mabinti kwenda kupigana makumbo na wale wanaume, eti mbuzi huyu anapita kule, kondoo huyu anapita huku, Hasani sogeze mbuzi wangu, sijui Bakari. Hakuna, wache wanyweshe wale wanaume, wakitoka mahali pale, na sisi mabinti twende mahali pale. Tena sikiliza Qur'an inasema wao walikuwa na dharura ya kwenda kufanya kazi. Wanasemaje? Wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mzee sana, mtu mzima. Hapo tunafundishwa nini? Tunafundishwa baba asingelikuwa mzee, watoto wangebaki nyumbani, baba angeenda kufanya kazi.
Alasta maiya, hivi hamuko pamoja nami? Anna hadhihi alayata alkarimata, kuhusu aya kama hii tukufu, tushiru isharatan wadiha, inaonyesha mwangaza wa wazi wazi, anna rajula, kwamba mwanamume huwa mas'ulun anil mar'ati, yeye ni masulia juu ya mwanamke. Wa anna almar'ata, na huyu mwanamke makanuha baituha, mahali pake ni nyumbani. Katika nyumba ya Muislamu kukiwa kuna dharura, haya mabinti ama wanawake na nyinyi kafanyeni kazi. Baba amefariki, baba ni mgonjwa, baba ni mzee, baba, kukiwa na dharura, nyinyi ni maskini, anatoka. Lakini kama nyinyi ni matajiri, mwanamke anapata kile anachokihitaji. Mwanamke makao yake ni nyumbani, mwanamume atoke kuhangaika. Kwa hivyo mabinti hata kama hawajaolewa wanaruhusiwa, lakini wakitoka waende kwa nidhamu nzuri. Allah anasema fasaka lahuma, Nabii Musa akawanyweshea wanyama wao maji. Thumma tawalla ila dhilli faqala, kisha Nabii Musa akaenda kando kwenye kivuli akasema kumwambia Mungu, ishara ya kuchoka, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu mimi nahitaji kwako mambo ya khairi utakayonipatia. Hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa Nabii Musa wakati anawasaidia wale mabinti alikuwa anawasaidia ili Mungu amlipe mema. Njoo katika zama zetu za leo, dereva wa matatu anamvizia binti wa mtu anayechelewa shuleni, Star of the Sea, ampe lifti ili kuna siku za masiku naye binti kama yule aje amlipe anasa kilimwenguni. Kwa Musa anawasaidia mabinti, alafu anaambia nendeni, Mungu we, nimefanya haya, nipe mema. Unapomsaidia mtu msaidie ili Mungu akulipe mema. Usimsaidie mtu kisha ukaleta hoja, nimemsaidia mimi, najua siku moja naye atakuja nisaidie. Nabii Musa akafanya hayo, na mabinti walifika nyumbani kwao mapema. Walianza kumsimulia baba yao, baba we Nabii Shuaib, leo tumesaidiwa, tumefika mapema. Baba anasema ndiyo, nawaona mmefika mapema, hata nashangaa mimi leo mmekuwaje mmefika mapema? Wanasema ndiyo baba, ni mpaka tuwasubiri wale wanaume wamalize, sisi tunakuwa watu wa mwisho mwisho, ndio maana tunachelewa nyumbani, lakini leo tumewahi mapema. Baba, kuna mtu katusaidia. Baba we, kuna mtu katusaidia. Baba anatoa idhini, anatoa ruksa, binti mmoja, toka mwanangu, nenda kaniitie huyo mtu hapa nyumbani. Leo ruksa nyumbani zinatolewa na wanawake. Mwanangu, fanya haraka uende we Kongowea urudi kabla baba yako hajafika. Si unamjua baba yako we? Wanawake leo ndio wanachukua nafasi ya rijalu qawwamuna ala nisa. Ulinzi jamani, usimamizi umepewa sisi, mwauchukulia nini? Mnajua maana rijalu qawwamuna au mnafikiri aya hii hutumika wakati mume anapotaka kuoa mke wa pili? Ukisikia mwanamume ni msimamizi, ni mlinzi, ni sawasawa na mfano wewe una mali ukachukua mtu kamwambia taal anta harisul mal, kuanzia leo wewe ni mlinzi wa hii mali, tahta riayatik wa masuliyatik liannaka harisu hadhihi almintaqa. Mimi nasafiri naenda Tanzania, nikirudi sitaki nipate shoti kwa hii mali. Utakaporudi ukapata shoti kwa ile mali, utamuuliza nani? Utamaliza haris, utamuuliza ule mlinzi pale. Sasa leo Mungu anatuambia sisi wanaume ndio walinzi wasimamizi juu ya wanawake. Akiharibika mwanamke siku ya Kiyama ataulizwa nani? Sasa wanawake, mbona mnachukua nafasi za wanaume? Fanya haraka mwanangu uende. Baba anamwambia mwanawe, nenda kanitie huyo mtu. Binti anatoka kwa ruksa ya baba. Nini kilichofanyika? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arab wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi ila akhir zaman. Qala Allah ta'ala fi tanzil ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Wa qala aidan wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taba Kabla an tatlua ash-shams min magharibiha taba Allahu alayhi. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu katika imani, Allah anasema fajaatu ihdahuma tamshi ala istihyai, alifika binti mmoja kati ya wale wawili, lakini wakati anakuja tamshi ala istihyai, anakuja ama anatembea ilhali anaona haya. Leo tuma binti yako, hebu nakaditia ule mtu atatembea mwendo kiba kibandika kiba kibandwa, miondoko ya njiwa. Lakini kwa Musa anafuatwa na binti tamshi ala istihyai, anaona haya. Alipofika pale, qala, akamwambia Musa, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, twende baba anakuita akakulipe ujira ambao umeweza kutunyeshia sisi, twende. Nabii Musa alisemaje? Oya, nipe namba yako. Alisema hivyo? Alimwambia imshi khalfi, tembea nyuma yangu. Inni akrau, hakika yangu mimi nachukia, sio mimi sipendi, hakika yangu mimi nachukia antusiba riha thiyabaki, napoona upepo unapovumavuma ule upepo ukashika mavazi yako, fatashafu yale jasadaki, nikaona maumbile yako jinsi yalivyo. Pita nyuma, uchafuo sitaki kuona, nielekeze njia kama uko nyuma. Walifika nyumbani, wanawazuoni wengine wanasema alielekezwa kupitia hata mawe. Wakafika nyumbani, wakaelezea kisa chote kile Nabii Musa aliyotendeka. Na Nabii Shuaib akamwambia Nabii Musa, la takhaf, usihofu, najauta min alqaumi dhalimin, hapa umekwisha okoka na watu madhalim. Namalizia na hapa tufunge kazi. Qalat ihdahuma, alisema binti mmoja kati ya wale wawili, ya abati stajiruhu, ewe baba yetu mwajiri huyu Musa huyu. Kazi inarudi kwa nani? Kazi inarudi kwa mwanamume. Kazi inatolewa kwa mwanamke, sasa inarudi kwa mwanamume. Ewe baba mwajiri huyu Musa, inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, hakika mbora anayefewa kupewa kazi awe na nguvu tena mwaminifu. Kwa hivyo ukienda kutafuta kazi shekhe, mbali na kuwa uko na certificate, certificate si mbaya, ni vizuri, lakini jiangalie una nguvu. Alhamdulillah, nguvu tunazo. Je, una uaminifu? Hapa ndio kwenye balaa. Unasoma mpaka university, unajua una cheti vyeti vyako hapo, umepewa kompyuta na bosi. Kwa kuwa unajua kucheza na kompyuta, milioni 2.5, milioni 2 weka kwa bosi, nusu weka kwako, kwa kuwa bosi hatajua. Watu wengi wanakosa uaminifu katika kazi. Mwenyezi Mungu inshallah, ya kuzungumza ni mengi, atujalie haya tuliyozungumza machache yawe tutaweza kuyafuatilizia inshallah, tuwe katika wale min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allah usikum wa nafsi bitaqwallahi wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم ارض عن خليفة أربعة كرام وهما أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.